We, imekuwaje kokino kakitoa humo ndani?
Shangazi, nataka kutwanga mboga.
Nimeshakueleza mara ngapi kokino hakitakiwi kutumika? Kwa nini hunielewi lakini?
Shangazi, nataka nitwange mboga.
Sitaki kubishana na wewe. Unanipangia katika nyumba yangu? Kumbuka hii ni nyumba yangu. Ninachokizungumza naomba ukiweke akilini. Nimekwambia kama unataka kuwazima kinu cha mboga kachukue kwa Mama Ashura.
Lakini shangazi, tunazimaje kinu wakati kinu tunacho?
We! Mwanzo na mwisho kunijibisha. Hivi kwa nini hiki kichwa chako hakielewi ukielezwa kitu? Hii ni nyumba yangu, sitaki kupangiwa, na maamuzi yangu ninapoyatoa sitaki yabishiwe. Sasa leo ni mwanzo na mwisho. Ukirudia tabia hii utajua kilichomtoa kanga magoya. Na tena ukiendelea na tabia zako hizi utajua kama mimi shangazi yako au nyakanga wako.
Hongera sana kwa kazi nzuri ulioifanya. Maana da, yani hatukuamini kwa kweli.
Asante, japokuwa haikuwa rahisi sana kama ulivyofikiria. Na hapa katikati nimekuwa nikipitia mambo magumu sana, ila yote yameshapita.
Yaani nakuahidi tu, hiyo kazi niachie mimi. Kazi nitaifanya mimi mwenyewe na mambo yataenda fresh kama tulivyoyapanga.
Lakini kila siku mnaniambia hivyo hivyo, alafu na sioni kitu chochote kinachoendelea. Yaani tangu hili jambo limetokea mpaka sasa hivi imeshapita miezi na miezi.
Sikiza rafiki yangu, mambo mazuri siku zote hayataki haraka. Alafu siku zote mvumilivu hula mbivu. Kwa hiyo ni wewe vumilia, mambo yanakaa sawa. Yaani tupo katika mikakati mizuri, tumekuandalia kazi nzuri sana. Mwenyewe utafurahi. Yaani usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu hilo.
Sawa. Haya bwana, mimi naondoka. Maana sina muda.
Karibu, usijisikie unyonge, usijisikie unyonge.
Hamna, nishazoea.
Mambo yataenda. Ndugu yangu, Sikuzani kaja hapa analalamika hatari. Analalamika kashamaliza kazi yake, anashangaa tulichomwahidi hakijafanikiwa mpaka leo.
Ni kweli dada, lakini ukiangalia yule binti kafanya kazi kubwa sana na amejitahidi.
Unajua ndugu yangu, kila kitu kinaenda kimipango. Kwa hiyo anatakiwa kuvuta subra. Mambo yanaenda sawa, atafurahi mwenyewe. Yaani kila kitu kitakaa sawa, kikubwa ni subra tu.
Sawa kama ni hivyo, ila mngemfikiria mara mbili, amejitahidi yule binti.
Kiukweli alichokifanya ni jambo kubwa sana. Ila mimi ninachokuomba, utakapokutana naye muda wote, naomba umbembeleze, uongee naye vizuri, umwambie mambo yote yatakaa sawa, tupo katika mikakati hiyo.
Kwa sababu haya mambo sio ya kukurupuka kurupuka, ni lazima watu wakae wapange, tujue tunafanyaje. Hichi ni kitu kizito sana.
Sawa dada, mimi nitaongea naye, nitajitahidi kwa hilo.
Kila mtu alisema walichokifanya. Ah, za saizi jamani.
Salama dada.
Naona mmependeza wenyewe. Vipi ndugu yangu? Ishakuwa hayo.
Vipi dada?
Mwenyewe nashindwa kwa kuelewa. Naona ghafla tu kabadilika.
Kwani yale mambo bado tu hamjamkamilishia?
Yale mambo mbona yanaenda kuelekea sawa? Yeye tu wasiwasi wake na presha yake.
Lakini mimi naona muda umeenda, kwa nini msimkamilishie?
Mambo yataenda sawa tu, yeye mwenyewe tu wasiwasi wake. Mimi naamini yatapita tu.
Sawa.
Ila mimi naomba uendelee kumsihi na kumtia moyo.
Karibu.
Shangazi yako yuko wapi?
Kaka, tunasalimiana kwanza.
Salamu sio sababu ya msingi na kuuliza shangazi yako yuko wapi?
Shangazi hayupo.
Kaenda wapi? Changamka wewe, niambie shangazi yako kaenda wapi?
Mimi sijui kaenda wapi.
Nisikilize wewe. Yaani shangazi yako kitu anachokifanya atasababisha kijiji kizima kinielewe vibaya. Tena ana bahati sijamkuta. Ningemkuta mikono yake ingekuwa halali yangu. Naona muda umepita sasa. Mambo tuliyokubaliana mpaka sasa hujatimiza.
Kama Eda nimeshakaa na nimeshamaliza na nimeshaachana na familia yako.
Naomba utimize mambo tuliyokubaliana.
Mume wangu, mbona hujalala mpaka sasa hivi? Nini kinakusumbua?
Mke wangu, hivi mtu akicheza na moyo wako wewe utafanya nini?
Nitapambana.
Hivyo tu.
Nitapambana hadi mwisho.
Juzi alikuja yule kijana hapa akaongea maneno makali sana, na nilipokuuliza hukunipa jibu lolote. Lakini jana pia amekuja yule dada, ujio wake unaashiria dhahiri kwamba hakuna amani kati yenu. Sasa nataka kujua mke wangu, kuna nini kinaendelea?
Mume wangu bwana, wala watu wasikuumize kichwa. Alafu ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo tunamalizana mimi na wao. Kwa hiyo wasikuumize kichwa.
Mke wangu, wewe ndio moyo wangu na wewe ndio kila kitu kwangu. Kwa hiyo siko tayari kuona ukichezewa.
Nakuahidi nitapambana mpaka mwisho na wale wote wanaotaka kukuchezea.
Sawa, tulale sasa. Ni usiku.